You believe kwamba hawa watu walivunja protocol za kuingia kwa Yesu Kristo? Kwanza hawakutafuta mtu wa kuwasaidia. They will never look for any connection. They will decide kwenye mioyo kwamba I would go there. Nisikilize watu wa Bwana, inawezekana imani watu wengi hawaijui. Kama imani yako haiwezi kukufikirisha kufungua viwanda vya kwenye nchi, wewe bado una imani. Kwanza wanyamaza kimya. Narudia tena, kama imani inakwambia kauze mitumba, you will wait for a very long time to make it. Kwanza unatuuzia makwapa ya wazungu, tuache. Mtu anayevaa mtumba anavaa makwapa ya wazungu. Usisahau hichi kitu. Nguo original zipo nyingi tu. Unahitaji kuvaa mtumba. Nina discourage mtu kuvaa mtumba, kuvaa fungus. Viko viatu vya bei nzuri tu. Usiniambie original. Kama huwezi kununua Gucci original, wait. Usiniambie hii ni Louis Vuitton but original mtumishi. Ni first grade. Ikae huko huko, ni kwapa la mzungu alivaa. Kariakoo ukienda kuna nguo za kila aina. Nchi hii uzuri wake kuna Gucci kule. Usukai mpya kabisa, 25,000, 10,000. Si unaelewa ninacho kusema watu wa Bwana? Change your mind from today. Nimezungumza tu, nimegusia, but kiukweli kuvaa mitumba is not a wise thing. Even katika masuala ya kiroho, why should I kuvaa mtumba mtu nguo mtu alivaa mtu mwingine? For what? Kuna watu wanasema, unawasema, sikiliza, nguo ni bei rahisi. Mimi Kariakoo nishaenda, kuna shati la 2000. Usiniambie. Kariakoo nishafanya research before sijaongea. Mimi unajua mimi before sijaongea nishafanya research nyingi, nishajua vitu. Kuna siku nilitembea Kariakoo na mtu nikamwambia nipeleke Kariakoo tuulizie nguo na viatu. And I was very shocked. Kariakoo kuna kila kitu cha kila bei. Hii inamaanisha I pray one day our government itabani mitumba yote isiletwe kwenye nchi hii katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Hii inamaanisha kwamba kama akili yako, imani yako haikui, ukitaka kujua imani yako haikui, haiwezi kukua kuzidi uwezo wako wa kufikiri, maanake imani yako haijawahi kukua kabisa. Kama imani haijakuwa kiasi kwamba unashindwa, unakosa usingizi, unafikiria jinsi vitu vitavyo happen because of the faith that you have, wewe hujakuwa na imani kabisa. Imani yako ni little faith. Sikilizeni watu wa Bwana. Huwezi kuzaa bigger project kwa maombi. Unazaa bigger project kwa imani. Alafu unaishi kwa imani na maombi. You're not hearing me. Watu wengi wanafikiria hivi vitu vinakuja kwa feelings, vinakuja kwa imani. Kwanza unamstudy Mungu na kumwelewa na unajua uwezo wake. Then ukishagundua uwezo wa Bwana Yesu Kristo na uhuru aliokupa, then unaanza kufikiria sawa sawa na uhuru ulionao kwa Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo hawezi akatoka huko alipotoka akaja akatukomboa. Then tukawa tunafikiria kama watu ambao hawajakombolewa na Yesu Kristo. No. Ndio maana kwenye kanisa ukitafuta maombi ya Wakristo wengi wanaomba mtaji wa milioni. Hamjanielewa bado. Anamwambia Mungu, naomba kitu cha kufanya. Azifu Mungu ana kiwanda kule mbinguni, akuajiri usiku unakuja asubuhi kwa. Sikiliza watu wa Bwana. Imagine unaenda kumwambia Mungu, Mungu naomba kitu cha kufanya. Badala umwambie Bwana, nimeona cha kufanya, nina imani na wewe. Angalia matured Christian maombi anayofanya. Na angalia mchanga wa kiroho. Mchanga wa kiroho anamwambia Bwana, naomba cha kufanya, naomba cha kufanya, naomba cha kufanya. But kuna mtu anakuwa kiimani. Yale maono yake alikuwa nayo miaka kadhaa, yale madogo madogo, imani yake inamwambia, now you can do this. You can do this. You can do that. Napenda kitu kimoja kuhusu Mungu. Kama unaendesha maisha yako kwa maombi, kuna siku utagota. You need faith. You will need faith. Nirudie tena nilichokisema. Ukiona maisha yanakimbia tu na una imani, ni neema na grace. Mungu anakupa kukua, anakusaidia. Kuna siku utastaki sehemu moja na handbrake za mbinguni zinavutwa. Siku hiyo utagundua hiyo period imeisha. Sasa kutoka hapo unahitaji imani. Ukikiwa na imani unasikia utulivu ndani. Imani ikiumba unakuwa confused. Hii inamaanisha Mungu hapo ndo anakuja kukuinua sasa. That's the moment ya kuinuliwa kwako. Maana yake hapo ndo unagundua umuhimu wa kutoboa dari. We don't supposed to wait until tomorrow. Kila siku kwako ina maana. Kila 1 hour ina maana.
Kila 1 minute ina maana. Maanake siku zinavyozidi kwenda mbele pressure inazidi kuongezeka. And you are not ready kufika huko, watu wa Bwana. Maanake you will train your mind kwa imani, watu wa Bwana. Nisikilizeni. Imani inapatikanaje? Kwa kusoma neno la Bwana, kwa kusikia neno la Kristo. Maanake lazima umjue Mungu alivyo na uwezo wake. Ndio maana tunafundisha uwezo wa Mungu differently, watu wa Bwana. Then we put our faith kwa Baba yetu kupitia Mungu, kupitia Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu Kristo ametupa channel ya kumwamini Bwana, which means kila baba alichonacho ni cha kwetu, kila Yesu alichonacho ni cha kwetu. Maanake uweza alionao Yesu at now tunapaswa kuwa nao, kwa sababu Yesu alipo na sisi ndo tulipo, watu wa Bwana. Katika ulimwengu wa roho tumeketishwa naye, katika ulimwengu wa roho ndani yake. Imagine your information inakufanya imani yako ibadilike namna unavyofanya vitu vyako, kwa sababu wewe uko ndani ya Yesu na uko naye, watu wa Bwana. Unafahamu kuzimu alishinda kuzimu huyo. Tell me where kuzimu na kushinda wewe. Tell me wapi, wapi, wapi? Yaani aliyekonka kuzimu, Yesu tu akushinda kuzimu akiwa duniani, alienda na amekuja na funguo. Kwa hiyo kama yuko ndani yako mnashare funguo. Na wewe una funguo za huku. You are not hearing me. Ukiwa machwani kuna vitu nitaongea. Sasa hivi siwezi kuongea. Unaweza kusema controversial. Tunamshukuru Mungu ametupa ufahamu wa kujua vitu vingi. Sisi unaelewa ninachokisema? Kuna siku ukiwa machwani, acha niwaambie hii. Unaweza ukamzuia mtu asamehewe na Mungu na asamehewe. Read your Bible. Utalofunga duniani limefungwa mbinguni. Si unaelewa ninachokisema, watu wa Bwana? You are dangerous. Tatizo hujielewi. Si unaelewa ninachokisema? Wewe sio mtu wa kawaida, unafahamu. Unashangaa nini? Elia aliomba miaka 3 mvua isinyeshe. Na akifahamu watu watakufa na njaa. Kwa sababu tu alikuwa na funguo za kufunga mvua. 3 years. Alafu alivyogundua kwamba mmemjua Elia na exist na Mungu wake. Mungu ni waligundua, alijua aliyefunga na walikuwa wanataka wajue kwamba aliyefunga mlio mvua ni Elia. Na Elia anamwabudu nani? Ndo akafungua mvua. Biblia kama nenda kajionyeshe. Mungu akamwambia sio mimi. Go yourself. Ukijionyesha mvua itaanza kunyesha. Maana alikuwa amejificha. Uwezo ukawa unavutia mvua uko open duniani. Hide yourself and fast and pray. Watakuua mvua inyeshe. Sasa angalia mtu anayemwamini Mungu in that level. Anamwamini Mungu hawezi kubetray maombi yake kwa namna yoyote. Kwamba mvua imefungwa, mvua imefungwa, mbingu zinanyamaza because Elia anaiko pale. Na Yakobo akasema alikuwa mtu wa kawaida kama sisi. Aliomba mvua isinyeshe na isinyeshe, na aliomba ikanyesha, ikanyesha. Si inamaanisha Elia alikuwa kama wewe. Tatizo alijua haki zake kwenye ufalme wa mbinguni. Ndio maana aliposimama siku miaka 3.5 akizuia mvua, cha kwanza imani yake kwa Bwana, Mungu hawezi kumgeuka Elia. Ni bora amgeuke kila mtu, sio Elia. Nataka uamini wewe uko hivyo pia. Mungu hawezi kukubetray. He will never betray you. That's why, because of faith, kila ukikaa mahali unakaa at peace, kwa sababu you know what you know. Ukikaa kwenye ndege ukisikia inaanguka, wewe unaamini kwamba wewe uko pale, ndege haiwezi kuanguka, you are there. Kwa sababu ndege inaanguka kwa sababu ya hofu ulionayo. But kama kuna mtu atasema because I'm here, mbingu zitasikia. Are we together? Niliwahi kuambia kuna siku tulikuwa tunaenda kwenye msiba mmoja, kuna mlima alafu kuna matope, kulikuwa kuna mvua kubwa, magari mengi yakashindwa kupanda. Sasa mvua ilikuwa inanyesha, nikapata taarifa. Nilikuwa nimekaa na mchungaji wa Lutheran kwenye gari yangu, ni one of mtu ninayemheshimu, ni lecturer wa Makumira. Bwana nipendaga sana yule mzee. Kwa hiyo nikawa ninaendelea kwenye msiba. Nikamwambia mchungaji, ikifika saa 6 kamili mvua itakatika. Akasema umesema? Nikamwambia tunaelekea kwenye msiba, ikifika saa 6 kamili tukaribia sisi, mvua itakatika na sisi tutafika mpaka juu. Na let me tell you, tulifika leo eneo saa 6 kamili na mvua ndio iliishia hapo hapo. Are we together? Hii inamaanisha wakati nazungumza watu wanalalamika mvua itanyesha the whole day. Nikawaambia na tukimaliza msiba mvua itanyesha. Na mvua ilikinyesha, hata video ninazo mpaka leo nimerekodi. Mvua msiba umeisha tu, kila kitu kimeisha, watu wamekula nini, mvua ikaanza.
Kwa lugha nyingine, mvua haikupaswa kuisha siku nzima. Tulistopisha kwa sababu ya umuhimu wa kuzika na hilo eneo. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, nikiwa mchanga kiroho sana, nilienda kuomba kwenye familia moja, walikuwa wanaamini mambo ya nguvu za giza. Nikawaambia katika ishara moja hapo usiku, leo tutamaliza maombi, mvua itanyesha. Haikuwa season ya mvua. Ilinyesha mvua ambayo hujawahi kuona. Alafu nikamaliza pale. Unaniambia kitu gani? Ukiniuliza wakati ule kama mvua itanyesha au inyeshe, mimi nitakwambia itanyesha. Usiniambie sina maono niliona, sina chochote. Nimedeclare kwenye maombi na tumekaa tunasubiria mvua. Are we together, people? Nisikilize. Cha kwanza ni ile confidence Mungu hawezi kuni let down kwenye ile eneo. Hawezi. Yaani hao watu watashindwa kumwamini Mungu kwa ajili yangu. Mungu hawezi kuni let down. Something has happened. Mvua lazima inyeshe. Ilinyesha mvua Machame hujawahi kuona. Na ndio siku familia iacha kuamini uchawi. Watu wa Bwana. Inawezekana nyie muamini kwamba Yesu Kristo alipona imani ya wale watu, akamponya yule mtu. Kwa sababu huwezi ukaona watu ambao wako serious kiasi hichi na imani yao ukawaacha hivyo hivyo. Wakristo wengi kinachowasumbua ni imani. Wengi hawana imani. Watu wengi sana imani yao ni wanafikiria wakiomba ni imani. Kuomba sio imani. Kuomba ni matendo ya imani. Fasting sio faith. Unaweza ukafast kwa sababu hujui hata kwa nini umefast. Na unaweza ukafast kwa sababu unataka kuomba. But kuna mtu anafast kwa sababu ana imani. Imani yake ina drive kufast. Na ukijua fast ya imani, fast ya imani huwa haziwazagi chakula. Bado hamjanielewa. Ikiwa drive yako ya fasting imekuwa caused na faith, you will fast and pray until imefika mwisho. Ndio maana katika fasting zetu sisi hatunaga mwisho na hatunaga mwanzo wa fasting. Usiniambie unafahamuje? Mimi naweza nikaamka kuna kitu kinaniambia omba, nikajikuta nimeomba, ndo fasting imeanza. Kwa sababu sina ratiba fasting. Kinachoni drive ni faith, sio ratiba. Manake automatically my faith hainipi opportunity nyingine zaidi ya kuomba. Na manake napoomba kwa imani. Manake ikifika saa 10 maombi yameisha na imani yangu imekaa sawa na imani yangu inaniambia it is done, na fasting imeishia hapo hapo. Ikiisha saa 4 usiku, ikiisha kesho asubuhi, I will wait. Unaniambia kitu gani? Wakristo ni tunafunga kwa ratiba. Sasa tuko kwa Kwaresma. Tuna ratiba ya siku 40. Usiniambie namsema mtu wala sikusema. Biblia inasema tuwe makini sana na mambo ya kizee ya kidini. Usisahau hicho kitu. Maki ni mambo ya kale. Hatuombolezi habari ya Yesu. Sisi tunafurahia ushindi wa Yesu. Pasaka ikija unafurahia Yesu alikukomboa, unakumbuka. Kama ni muhimu kwako. Kwa wengine it's just a day. Because I don't feel it. I feel ukombozi wa Yesu kila siku. Nafurahia and I celebrate kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu. Yesu hakufa siku ya tarehe mwezi wa 4 wala wa 3. Sijasema kwamba usi celebrate. Nisikilize watu wa Bwana, sio vibaya kukumbuka. But my point ni kwamba tusitumie Pasaka kuambia watu kwamba mlango, jeneza la kaburi limefunguliwa, sio ile kaburi limefunguliwa jiwe na jiwe la maisha yako linaondoka kwenye mlango wako. My friend, usiwafundishe watu vitu wa namna hiyo. You are wasting your time. Tell people mlango ulishaondoka, jiwe liliondoka siku nyingi sana na ulikuwa huru na tunashangaa leo unapata taarifa hujai kusoma kwenye Biblia. Namba hamjanielewa. Eti Yesu anapozaliwa leo siku ya Krismasi na uzaliwe upya kwenye maisha yako, si vitu gani? Vitu vizaliwe. My friend, hizo ni stories za watumishi. Na saa nyingine mtusamee. Hatuna namna ya kuwafundisha, labda tunatake advantage ya situation kama hizo. Utafufuka na Yesu. Yesu alishafufuka very long time ago. Hahitaji tena kufufuka. Yuko hai. How can you take me back there? Uniambie tunafufuka na Yesu siku ya Pasaka. Yesu hahitaji kufufuka tena, alishafufuka. Yesu yuko mkono wa kuume wa Baba, yu hai akituombea. Ndio maana alimwambia, alimfuata ya Yohana akamwambia, I am the Alpha and the Omega. Ukipata nafasi kasoma Ufunuo 1, utamwona Yesu akitokea kwa Yohana akianza kumweleza mafanikio yake. Alafu mtu anakuambia utafufuka na Yesu. Adhifu Yesu anakufa kweli Ijumaa, sijui. Kuna miaka tulio kukatazwa kufanya retreat mahali, tukaambiwa ni kipindi cha huzuni.
Kwamba ile sehemu haitaki kelele, watu wako kwenye huzuni wao. Tukaenda sehemu tukapewa kwingine, tukaambiwa tusipige kelele, na kuna sehemu, kuna level, kuna sehemu hatutaki kufika, tunatakiwa kuzunguka a certain area. Mimi sikuwahi kujua mambo ni serious kiasi hichi until that day nilikuja kuelewa hayo mambo ni serious. Kuna sehemu mpaka kuna kaburi la Yesu huko, kuna jeneza, sijui vitu gani jamani, mambo ni magumu haya. Nikasema wow, Yesu umelala hapa. I'm telling you this hivi vitu ni vigumu sana kama unavyodhani. Wewe sometimes unaweza ukawa unakaa unafikiria kwamba ni mambo marahisi. Sio marahisi hivyo. Watu hawali nyama siku ya Ijumaa, wanamla Yesu. Alafu siku ya Pasaka wakishafufuka na Yesu wanaokota ba. Sasa sije kuona Yesu mlevi. Hii inamaanisha tumekuwa kwenye ujinga for so long. Tumekuwa kwenye darkness for long. Nisikilize, usiku wa leo what you want to train your mind ni kwamba usimsikilize Yesu wa namna hiyo. Yesu yu hai. Practice your faith right now. The blood of Jesus is still on. The name of Jesus is above all names. Ni above all names. Kama kuna mtu anakusumbua somewhere, declare the name of Jesus is above that name in your office. It's your faith. It's your faith. Nisikilizeni watu wa Bwana. Unafahamu Yesu Kristo anaona, akuona haso, aliona imani. Kwa sababu imani inakufanya utoboe dari. Maana yake cha msingi ni kwamba Yesu lazima uatende huyu mtu. Lazima huyu mtu umuone. Maana yake imani inakwambia hauhitaji kusubiri protocol ya kesho. Uhitaji imani ni jambo la sasa. It's now faith. Ndio maana Biblia ya Kiingereza inasema now faith. Ni imani ambayo ni right now. Una uwezo wa kufanya jambo na likatokea, watu wa Bwana. Kinachokusumbua ni kwa sababu gani? Imani yako imekufa siku nyingi sana. Umebaki na vitu vingine ambavyo havikusaidii kutoka hapo. Watu wengi sana mko kwenye situation ambayo mnahitaji imani. Wengi. Na Mungu nikiwaangalia kabisa, Mungu anataka kuwasaidia sana. Wakristo wengi kwenye nchi wako kwenye level hiyo, vitu vyote vimefeli sasa. Sikiliza watu wa Bwana, wewe tumia material ukimaliza kila kitu kitafeli. Kitachosimama ni neno la Bwana. Which means neno la Bwana litaposimama kitachobaki ni imani. Nisikilize, ukifika kwenye maisha yako moja, vitu vyote na ujanja ujanja wako ulimwengu vimefeli na mbinu zako zimefeli, come back kwa Yesu. Unahitaji imani sasa. Ukiona kuna maisha yako kuna mahali unavuka unarudi, kuna mahali unarudi, maana yake kihalisia hauvukagi kwa imani. Ni favor tu, ni grace ambayo saa ingine unaombewa, saa ingine unapitia vitu kadha wa kadha, but utakuja kurealize kuna hicho kitu kinarudia kila siku. Ukikaa mwenyewe ndani ya moyo wako unagundua kwamba unahitaji imani, utoke hapo. Na siku utapoamua kuweka msimamo kwenye imani na kumwambia Yesu, I believe God and our Father, through you I am going to be free on this. I will stand and trust and believe. I will make sure sitayumba tena na sitatayarika tena. I will stand hapa. Nipe siku kadhaa, you'll see things zikianza kubadilika. Ukitaka kujua mtu anaomba kwa imani, angalia vitu anavyo declare, vitu anavyoongea, the way alivyo calm kwenye situation. Kwa sababu let me tell you, ukijitrain kuwa kwenye imani unaishi muda mrefu, kwa sababu moyo wako haupati pressure. Mapigo ya moyo kila saa yako vizuri. Natamani Mungu akusaidie ukipima mapigo yako ya moyo kila siku yawe kawaida. No pressure at all. Kinachoua mioyo ya watu wengi, mara high blood pressure imeshuka, mara pressure, yani uko tu siku nzima ikisha umepandishwa umeshushwa. Ndio maana nchi nyingi watu wanaishi kwa imani wanakaa muda mrefu, ikiwemo Japan. Japan ni watu wanaridhika na walichonacho. Wamefundishwa kuridhika na maisha yao. Ndio maana wanaishi miaka mingi kwa sababu wako at peace muda wote. Japan ndio nchi pekee duniani ukitaka kununua gari lazima huyo unaponunua gari au dealer umuoneshe una parking. Huwezi kununua gari una parking.
Kwamba gari wao sio utajiri kama Tanzania, gari ni sehemu ya utajiri. Mtu akaendesha gari mbaya mpaka anaogopa kupita kanisani, watu watamsema. Wakati wenzako wana vigari tu vinaitwa IQ, unavijua kama vibox. Viko hapa Tanzania. Vidonyo. Ndio Mjapani akiendesha anajisikia yuko heaven. Ana furaha. Mtanzania akiendesha kile IQ, unakijua kile? Toyota IQ ifahamu? Kadogo hivi. Kama mtu watu wawili ka IQ. Unaanza kuangalia nani wafanye, acha niondoke before watu hawajaniona. Wenzako hawana shida ya kuonekana kwa sababu utajiri wao uko huko. Wewe utajiri wako huko kwenye hivyo vitu. Ndio maana unaanza kuwaza vitu watu wataonaje? Sio na nani. My friend, kwenye imani kama unaonyesha gari ambayo tairi moja limetoboka, imani haina shida kwa sababu mtu mwenye imani huwa hawazi tairi, anawaza future. Anaamini hapa napita tu katika jina la Yesu Kristo. Sijui unaelewa ninachokisema kanisa la Bwana. Ukimkuta amepanda bodaboda hana shida. Is that peace? Anachoamini sio watu wanaangalia, yani nimeshuka, nimeshuka siku hizi nimeshuka. Ni bora ushuke na uanze kutokufeki ukaamua kuanza mwanzo kuliko ukaisha faking life utasafa huko baadaye. Are we together people? Are we together? Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho lazima ubadilishe maisha yako. Hii mentality ya mtu kukwambia kwamba unaibika anakupotezea muda. Tanzania mtu ananunua Vogue sio kwa sababu ana hela, anajua kuimaintain Range Rover it need money, money, real serious money. Kwa sababu ile gari imetengenezwa, focus yao haipo kwenye magari, ipo kwenye kununua spare. Unanunua gari kwa hela ya mkopo. Vogue hii unajua ni moja ya gari the worst car on earth. Wewe ukiona gari Marekani wasitumie, usinunue. Alafu unakuja kununua ni show off. Na weke na tinte hata hutaki kuweka watu wakuone. Tukisha kuona and so what baada ya hapo. Watu wengi sana kwenye kanisa wanayo shida kwa sababu hiyo ni lack of faith. My friend, imani inakwambia you start little then you grow. Imani inakwambia kesho yako ni bora kuliko leo. Sijui unaelewa ninachokisema. Nampenda mtu ambaye gari yake ni akiamka asubuhi anawaza si itawaka. Mimi nishakuwa na gari ambayo ukifikiria asubuhi inawaka kweli. Inabidi ukitaka kuenda kwenye kikao uwe na nusu saa ya uliwasha gari. Nyie hamjanielewa ninachokisema. Mtu amenipa zawadi ya gari huko kanisani. Ameona mtumishi wa watu anateseka. Sasa mziki ni kuiwasha asubuhi. Kuna fundi mmoja nikimpigia atasema imekataa. Yaani immediately ikishampigia simu ya fundi anajua gari haijawaka. Kwa nikabidi nikaanza kujifunza kuwasha gari ikikataa, nini na shida, nini kina shida. Na mimi ikabidi niwe fundi. Cha msingi ile gari siwezi kuiacha. Kuna siku moja nimeenda sehemu nikajua gari nikiiwasha nikiizima haitawaka. Na ile eneo hapa hakuna msaada. Niliwacha izungumze kama 1 hour. Nikapiga mahubiri nikamwambia iacheni wake, wala haina shida kabisa. Hiyo iko hivyo. Sio unaelewa ninachosema? Huko moyoni nasema hii gari hapa niko porini, ikizimika hapa. Unaniambia kitu gani? Inaingiza vumbi kila sehemu mpaka huku chini. Ukifika umepauka. Kima na afadhali. But you know you are at peace. Ndio maana leo huwezi kuniambia oh sijui kitu gani. Nisikilize watu wa Bwana. Tulikaa pale, nilikuwa na rafiki yangu mmoja, wewe mtumishi Pastor Mark ananiambia ile mtumishi na huduma mali, njoo nipeleke ile gari yako. Gari ni milioni 2. Alinunulia mtu milioni 2 gari. Wewe si mchezo. 2 million. Kajitahidi mtu wa watu. Akanunulia gari ya milioni 2. Sasa gari ya milioni 2 unategemea itakuwaje? Hallelujah. Hallelujah.
Nilikuwa sionagi aibu ya kwenda nayo popote hata kidogo. Watu wengi sana kinachowasumbua ni lack of faith. Wanafikiria watu wanawatazama, ana fake maisha, anaungaunga maisha. My friend, rudi, calm down. Rudi kwenye nafasi yako. Kama maisha umeyapeleka kwa faking level fulani, yarudishe low kwenye pale ambapo unastahili kuwepo. Then furahia pale pale. Anza kupush yourself kwenda huko unapotaka kwenda. Unaweza kufika. Utafika haraka kwa sababu cha kwanza usijali watu wanakutazamaje. Kwenye maisha wanasema principle moja hapo ni kutokuangalia watu wanakuangaliaje. Fikiria mbingu zinakutazamaje. How much you please your father. You cannot please Mungu na ukashindwa kuplease watu. The same Mungu ukimplease automatically umeplease wanadamu wengine, watu wa Bwana. But ukiwa please wanadamu umemkosea Bwana. Ndio maana jifunze kuishi kwa imani. Imani ni kumplease baba yako. Maana yake ni kumake sure kile unachokifanya na imani yako inamplease yeye. Kwa sababu after everything, are you pleasing God? Then utaanza kushangaa unakuwa mpaka kuelekea eneo fulani. I never fake anything katika kumtumikia Bwana. I have never faking prophecy, faking chochote. I cannot faking anything. Niliwahi kumwambia mtu, nikishindwa kitu I'll go and pray mpaka Mungu anipe uwezo huo, then I will declare baada ya mazoezi kadhaa. Unaniambia kitu gani? Maana I know I am capable kufanya hicho kitu, but kinachonisumbua ni lack of faith. Kwa hiyo nitaenda kukaa na Bwana mpaka imani yangu isogee mahali fulani, then I will come back hapa. Unaniambia kitu gani? Fisi huwa anaishi kwa imani. Fisi huwa haachi mfupa. Fisi akikutana na mfupa, hata kama kuna nyama, anauchukua ule mfupa anaenda kuuloweka kwenye maji. Anatafuta mto mahali ili baadaye ikishindikana huku mfupa aukute umelowana, umeingia maji ya utafune. Unaniambia kitu gani? Anaenda kuloweka mfupa kama unaloweka mkate kwenye chai. Ndio maana mavi ya fisi wakati mwingine unaweza ukashangaa ni kama chokaa. Kwa nini amekula mifupa? Cha msingi anatakiwa kula. Uwezi ukikutana na mfupa unaishi kwa imani, unachukua mfupa unaenda kuyeyusha kwanza kwenye maji, alafu unaenda kuinda. Ikishindikana kabisa, you come back kwenye mawindo mengine ya mfupa, unakula mfupa wako. Ananiambia kitu gani? Watu wa Bwana nisikilizeni. Ndio maana fisi anakuwa hunter na ni scavenger. Kuna saa fisi ilibidi awe hunter baada ya kugundua mifupa hamna. Akagundua simba naye anamaliza wanyama, akasema I will change now, nitakuwa scavenger. Scavenger anakula mizoga, right? Nitakuwa mwindaji, hunter. Fisi wa siku hizi ni hunter. Wakajifunza training kwa imani. Hawana nguvu kwenye jaw, ila wana meno makali. Kwa hiyo wanachokifanya hiyo ni wewe tu ambaye hujabadilisha style. Wanyama wamebadilisha style miaka na miaka. Fisi wa leo wamebadilisha style ya kuishi baada ya kugundua kwamba chui naye anaficha wanyama wake. Maana anategemea msaada wa chui, anategemea msaada wa simba. Anagundua simba nao siku wana njaa, wanakula wanyama wote. Wakagundua hapa tutakufa njaa. Namna pekee ya kuinda, kwa sababu hatujakuwa trend kuinda, cha kufanya queen ambaye ni mkubwa wa kundi la simba, fisi mkubwa wa fisi ni mwanamke. Wale ambao mfahamu, fisi wanaongozwa na mwanamke. Mwanamke ndio kiongozi wa group la fisi. Then kazi ya queen ni kuwapanga mstari wakimwona mnyama, alafu kila mtu anamkimbiza mnyama huko. Kwa kila anaye fisi akikutana anampiga jino moja, anatoka na kitu fulani. Huyu akikutana mpaka wa mwisho ameanguka. Lazima uishi kwa akili, watu wa Bwana. Imani lazima mle. Mnakulaje hapa? Mnagundua uwezo ulionao, mna meno makali, hamna nguvu ya kuangusha mnyama. Kwa hiyo mnachofanya ni kumkimbizia, mnapangana mstari, mnamkimbiza location moja. Kila mmoja anamtafuna, anang'ata mwingine hapa, mwingine hapa. Mnyama anazidi kujeruhiwa, mwingine anang'atwa hapa, mpaka afikie wa mwisho. Let me tell you. Ushagundua kuna ndege mmoja anaitwa Egyptian vulture. Anavunja yai la mbuni. Unajua yai la mbuni unavunja kwa msumari. Wale wangapi wanafahamu yai la mbuni? Linavunjwa, unalitoboa paka na msumari hivi.
Tena kuta limekaa muda mrefu na kuwa ngumu kweli kweli. But Egyptian vulture anavunja, kasome, anavunja jiwe la mbuni. Na target yake ni majiwe ya mbuni. Yaani yeye ni specialist wa kuvunja. Unaambia anafanyaje? Ana make sure anaenda sehemu, anatafuta mwamba, alafu anaweka hilo yai chini, analipiga teke kwa nyuma. Ana akili kabisa kujua ili yalivunjike kirahisi, mpaka linavunjika. Alafu anakunywa ndo ameshiba, anaondoka. Yeye ni specialist wa kuvunja mawe. Anaitwa Egyptian vulture. Kasoma hiyo habari utanielewa. Anapata wapi akili? Cha kwanza lazima ushikwe imani. Hujui utalivunja ulivunje, lakini ulivunje. Lakini Mkristo unajua akishagusagusa tu hivi anasema, hii ni achane nayo. Unafahamu hii sio haki yangu. Nisikilize watu wa Bwana. Maybe wewe ufahamu hiyo yai la mbuni unatakiwa utafute kila aina style ya kulivunja. Watu wa Bwana nisikilizeni. Hebu jiulize kwa mwaka mmoja, imani yako imekuwa kiasi gani cha kuamua vitu vingine? Kwa sababu imani inapokuwa, hata mitazamo yako ya kufanya vitu inabadilika. Unaniambia kitu gani? Imani iko very certain. Yaani imani ikikua inapaka gharama ya vitu ambavyo unataka kununua na gharama yake, pasipo kufikiria wewe will get it. Imani ikikua haiwezi kukwambia, huyo hapo. Imani ikikua haiwezi kukwambia kwamba hichi kitu hakiwezekani. Kinabidi kiwezekane because you are alive. Ndio maana hawa imani yao ilikuwa kubwa kiasi kwamba hauwezi kumsubiri Yesu atoke. You need to go there. Ndio maana ukisoma habari za yule mwanamke yule alitoka na damu, Biblia inasema alipata hasara. Yesu akamwambia imani yako imekuponya. Unajua kwa nini anamwambia imani yako imekuponya? Kwa sababu kilichomfanya apone ni kitendo chake cha imani, cha kuhangaika huko alipo kufikia pale. Unaweza ukawa na imani ya kufunga but ukashindwa kumove hilo eneo. Hamjanielewa ninachosema? Imani imemwambia nikishika pindo, huwezi kusema nikishika pindo kwa imani, you have to move. Unaniambia kitu gani? Walikuwa wanamjua wote. Ana shida hiyo damu, kwa sababu ameshaenda kwa waganga wengi na matibabu mengi. Kwa kihalisia yule mwanamke alikuwa najisi, haruhusiwi kuapia mbele za watu. Mpaka leo Wayahudi ukiwa kwenye siku zako huruhusiwi hata kwenda kwenye masinagogi, unakaa nyumbani. Na huruhusiwi hata kuonana na mume wako wakati mwingine. Wana sheria ngumu ngumu wale watu. Kwani hapa hamna mjui? Kuna sinagogi ziko hapa. Yako huruhusiwi kanyaga ukiwa na hiyo hali. Wewe ni najisi. Wanawake mnapitia mambo mengi sana. Kwa kuna siku mnakuwa najisi, kuna siku mnakuwa safi. Mimi nashindwa kuelewa, I'm very confused. Ni unyanyasaji tu wa kijinsia. Bala mkipigania yake mpiganie hizo haki za kidini. Imagine kuna watu wanaoita siku nyingi najisi. Kwa uumbaji wa Mungu unamdeclare mwingine unamuita najisi. Yule mwanamke anafahamu kabisa kwamba hawa jamaa watamstone. Na Israeli wanaga mchezo na kustoni watu kama walivyoona mchezo mpaka leo. Wakikwambia tunakuua, wanakuua kweli. Israeli hawajawahi kubadilika, ni wale wale. I was very shocked. Habari wana wa Israel wanamwambia mtu tunakuua na watamuua kweli. Ndio maana Israel akikwambia tunakuua, kimbia. Kawajisalimishe, wanyosha na mikono juu. Imagine amemuua rais wa Iran, Supreme Leader wa Iran ambaye ndio kiongozi wa Shia dunia nzima. Alafu hadi wenyewe wakatoa taarifa na picha kabisa ya marehemu, wakati nchi yenyewe haina hajajua yuko wapi. Wamemuua na wamempiga picha. Wakamwambia picha yake tunayo. Jana tulivyomuua. Na jeshi lote, yani viongozi wote wajua wamewaua. Alafu wakaambia picha tunazo, wakadeclare wao wenyewe Iran hawajui kama viongozi wao wamekufa hawajafa. Walijuaje kwanza watu wenye kikao siku hiyo? Haki ya Mungu, wale watu mimi very confused. Maana walifahamu kuna kikao kinaendelea. Na wakajua hicho kikao hamchomoki. Wewe unaweza ukasema but mimi nilichokuja kujifunza, Mungu alivyowafunza, alisema nimewafundisha mikono kupigana vita. Ile kitu hakijawahi kuisha mpaka leo.
Alafu ni kanchi kadogo sana unajua. Yaani how can you fight na watu ambao wana declare wana nuclear usiku na mchana? Alafu leo wanawaambia watu wa Irani indamaneni sasa tunataka kuwakomboa. Imagine so simple as that. Wamekaa tu mahali watu wanawaambia watu nyie fanyeni fujo huko sasa sisi tunaendelea kulipua watu wengine. Na muungana na jamaa yake akamwambia tulaleni ndani leo kuna sehemu msikanyage. Alafu yule jamaa akajua utani. Inamaanisha hao watu kila kitu wanachokifanya ukiwafuata utakuwa wanafanya kwa imani. Mimi usiniulize wanakosea wanapatia, maka mimi sijui. Na sina muda wa kukujibu. But katika ulimwengu ninachojua ni kwamba Lebanon lazima ianguke, injili ikahubiriwe. Sio ninachosema. Lebanon, unajua Lebanon? So letete Babylon, so Lebanon, Babylon. Babeli ni wapi? Si pale. Sasa hivi ndio kumebaki. Kwa neno litatimia. Sasa katika ulimwengu wa roho, hebu jiulize kitu gani Yesu akija sasa hivi unapoomba na unapoamini juu ya maisha yako, where is your faith? Kwa sababu imani yako kama ikudrive to act, to think different, maana yake imani yako kuna mahali imestaki watu wa Bwana. Na maana lazima niliwahi kumwambia mtu kwenye maisha, kuliko uombe kitu kimoja kimoja, jifunze kuamini kwamba ni kitu fulani nikisogea hapa nitaacha kufanya maombi hapa. Kwa imani yangu lazima nisogee hapa. I will push myself kwa imani kusogea ile eneo. Kwa maana yake sitakubali for settle for less. Hii nitaamka asubuhi mpaka imani yangu iniponye, initoe hapa katika jina la Yesu Kristo. Ukisimama kwenye imani like that, hata kwenye ibada hapa watu wengi hamji kwa imani. Mnachokuja ni kwenye ibada, mnakuja kusikia neno la Bwana. Usije kusikia neno la Bwana, njoo kulipokea. Usije kulisikia, ukilisikia litaondoka kwa sababu inawezekana moyo wako kwenye njia kuukuu. Usione ninachosema. But andaa moyo wako kulipokea. Na ukishalipokea jiamini kwamba hilo neno ulipokea lazima litimizwe right now. Right now, right now, right now. Maana ukianza kuomba imani yako ikakuponye sasa hivi. Ndio maana Yesu akamwambiaje? Yule mwanamke akamwambia imani yako imekuponya. Hakumwambia mapambano. Wale wapambanaji mpo. Wanaofeli kwenye dunia ni wapambanaji wa maombi. Mimi siniulize, mimi sitaki kujua, mimi sio mpambanaji. The only thing I know, I have faith. Wale mnajifanya, wale nisikilize watu wa Bwana. Kanisani nisikilizeni. Yesu mnasema mnajua kuomba. Kuna mahali mimi nitawapeleka. Mtu aniambie nimpeleke. Utakutana na hizo mashine zinaomba mpaka mwenyewe unasema hivi. Unakuwa offended. Lakini angalia maisha yao, hali walizonazo. Tumekutana na watu vitu mbalimbali. Ndio maana tunachofundisha hatufundishi kwa against maombi. Tunachotaka ni kuboresha maombi yako yakawa so powerful and your fasting zikawa zina nguvu from today in the mighty name of Jesus Christ. Tunataka watu ambao mnaamini mpaka mnatufanya katika ulimwengu wa roho tunashindwa kusettle kama watumishi wa Bwana kwa sababu ya kiu ya imani yenu. Imani yenu ina kiu katika kukua na kuleta matokeo kiasi kwamba mpaka mtu anakupigia simu. Unajua imani inaweza ikafanya nikakupigia simu nikakwambia Mungu anakusaidia right now. Imani inaweza ikakufanya mtu yote akakusense somewhere na akaongeza push kwenye maisha yako. Imani is something is a move, ni kitu ambacho kina move katika ulimwengu wa roho. But kwenye kanisa tunakutana watu ambao wana shida ya imani. Yaani maana yake hakuna wanachoamini, wao wamekaa tu kwenye huzuni na hali kwamba wanapambana na maisha. My friend, usipambane na maisha, pambana na imani yako kukua. Maisha yakikutana na imani hayawezi kupambana.